ukipata mkataba una uwezo wa kwenda kumshaurisha akakushauri vizuri.
Akasoma. Ah.
Lakini yule dada haipendi Yanga yule. We,
Yule so yule yuko kimaslahi babu.
yule achelewe kutuharibia. Sasa mfano Mzize angepita kwenda Katari, ile si ni njia moja kwa moja kwenda ligi kubwa huko. Unafikiri Mzize tukimuuza sisi atachelewa kwenda Ulaya?
Ndio hivyo. David Pasco naona ka join live yangu. Asante sana tajiri David Pasco, mzee wa friji bovu. Shabiki wa Simba alialia.
Mchome,
Mchome una shida.
Mchome. Nikupe za chini kabisa, ila sina uhakika kama ni za ukweli. Nimefuatilia mazoezi ya Yanga, ilikuwa ni jana. Nimeangalia kwenye mazoezi ya Yanga yale walikuwa wanafanya tizitizi, ni kama nimemuona Edmund John. Nilizoom ile picha afu nikaistopisha. Nikamuona kama ni Edmund John fulani hivi, ila nina uhakika ni yeye.
Hivi Edmund John ni nani? Mchezaji wa Singida.
Edmund John sio aliyotokea nanilii Singida, alikuwaga huku Geita Gold, huyu si wa Geita huku nyumbani kabisa.
Mimi sijamfuatilia.
Tena kwao ni karibu na ninapoishi mimi. Hapa baba yake si ni kaka yake ana kila siku anazurura na pikipiki tu amevaa jezi zake. Nasema eh. Kwa hiyo huyo usishangae naye akatangazwa Yanga.
Ni mzawa?
Ni mzawa wa Tanzania huyo.
Lakini sidhani kwa sababu Yanga sidhani kama atasajili tena. Ingawa wamesema kuna
Bado
Nimesikia bado wanasajili.
wachezaji
Kuna mchezaji mmoja wa CHAN tunamtafuta. Kama sio yule John Okello yule wa Uganda, bonge la mashine lile.
Ani winga mzuri, sema Okello sasa.
Nikimuona yule namuona kama Yamali hivi anavyocheza movement zake, tani, pasi.
Okello Yanga wanaweza kambeba yule.
Okello ni mzuri sana sana sana. Kwa sababu kwanza ana jicho, anaona.
Na anajua kufunga.
Anajua kufunga na zile pasi fulani hivi kama anazopiga Edinado zile.
Jamani, mimi bando langu halitoshi bwana. Bora niseme ukweli na hapa nataka nikimbie. We Young Africans.
Oh.
Unakimbia?
Oye oye, Mchome.
Nataka nikimbie, bando langu halitoshi.
Mchome Mapovu, Shabiki wa Simba,
Mchome unakimbia?
Narani mwanangu.
lakini kila siku unaikanda Simba yako ndugu yangu.
Sio lengo kuikanda, lengo ni kuijenga. Unajua, ogopa sana kelele za watu wanaokusifu wakati wa matatizo.
Mara moja moja, lakini sio mbaya kuisifu timu yako ndugu yangu. Mpaka sisi watu wa Yanga tunakuchukua.
Uzuri wangu unasema ukweli.
Sasa haya, ngoja niambie. Mimi nishasema hivi. Ogopa sana kelele za wakati wa msiba ndugu yangu. Shangwe za msibani.
Hata hivyo ameshapatikana Mchome part 2. Umeshamuona anavaa jezi za Yanga hivi na anaongea sana.
Yule Anaitwa Dosa yule.
Dosa.
Yule jamaa simkubali, simpendi yule jamaa, anaongea utumbo tu yani.
Yule ndo Mchome wa Yanga sasa yule.
Yule ndo Mchome wa Yanga.
Sasa Dosa yule
Ya yule ni Mchome wa Yanga man.
Yule
Dosa mziki wangu hauwezi.
Yule hawezi kabisa kama wewe, yule hawezi.
Chome. Sasa wewe Simba yako haina zuri hata moja.
Inalo.
Sasa unajua mimi shabiki wa Yanga. Ile anakushangaa yani wewe unaipiga sana yani hata zuri moja hauna.
Kuna muda hadi unashangaa unasema hivi kweli huyu Mchome anaipenda Simba kweli?
Kweli yani hata zuri moja basi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi kipindi nakuwa, unaelewa vizuri. Mimi ni mtoto mmoja nyumbani wa kiume.
Ndio.
Alafu mama alikuwa ananipiga vibaya mno. Yaani ilikuwa inafikia hatua hadi namuuliza bi mkubwa, hivi kweli umenizaa kweli? Sio, unanielewa? Nikifanya kosa kidogo ananipiga. Sio, unanisoma vizuri?
Ndio.
Lakini nikaa najiuliza mbona Maza ananipiga sana hivi kweli Maza anipendi? Nikaja nikagundua kwamba anayekukemea kwenye shida unapofanya kosa, oya ndo mtu anayekukubali huyo moyoni. Lakini huwezi amini vile vitu ambavyo mama alikuwa ananipigania niviache, leo hii vinanisaidia kwenye maisha yangu.
Lakini nataka nao makini, mpende kwenye game za Simba hiyo kabisa,
Ndio.
Kaka, kaka, kitu ambacho ukijui, mimi wana Simba wananikubali.
wanakutafuta.
Achana nao wanaokomenti wako Manyara, wako Malawi.
Baadhi yao hivi hawajawahi kukupiga kweli la? Maana wakikuona wengine waga wanakasirika wale.
Kaka, mimi hakuna shabiki wa Simba ambaye nakutana naye haniombi picha.
Niliona klipu moja unabishana na mzee mmoja unamwambia kwamba ila Mchome na watu waga matumbo joto wenzio.
Unajua wewe ni brand sasa hii.
Hamna, unajua mwanangu, mwanangu, tuache masiala.
Wewe ni brand kubwa Mchome.
Mpira ni mchezo wa wazi. Mpira
Mm.
Kweli kabisa.
ukiacha ushabiki, kila kitu kinaonekana. Yaani Simba tatizo hatuna viongozi wa mpira.
Kabisa kabisa.
Si hata Lihansi Rafael linawambiaga kwamba Simba kwa msimu unaoanza wakiendelea na uongozi walionao siwaoni kama watafika mbali.
Simba
Hansi uzuri anaongeaga ukweli ila mnamchukia tu.
Hivi hivi Mchome, unavyoona mnaweza kubadilisha ile katiba yenu kweli?
Katiba sasa inamnufaisha tajiri,
Katiba mbovu ile.
Ndio. Mo hawezi kubali wanachama jitegemee.
hawezi kukubali, hawezi kukubali kwa sababu ile katiba inamfanya yeye tunamsujudia.
Tajiri anatoka hadharani anaongea. Siku akitaka kuiuza anaiuza.
Anadai bilioni 88.
Unaona hii hapa, ngoja ngoja niwaoneshe kitu kimoja. Yanga ameweka tangazo hapa la haya,
Sasa
kalipwa bilioni 3
kwa miaka 3
kwa miaka 3, tena point 3. Niambie hili bango liko kwenye makalio huku Mo analipa shilingi ngapi?
Haijulikani.
Hajulikani.
Bilioni 250 inajulikana.
Kwani Mchome
Eh?
kuna lile bango liliwekwaga hapo hapo mkono wa kushoto lile la asilia Nyati Simenti, lile lilikuwa la simenti hivi.
Eh,
Unakumbuka?
eh.
Lile ilikuwaga mkataba wa miaka 3, ilikuwa ni bilioni ngapi? Moja ngapi?
Moja eh. Ilikuwa so nyati, ilikuwa ni please na pombe.
Ya sasa ilikuwa si ni bilioni 1 miaka 3.
Eh.
Yaani unajua Simba tunawafanyia comeback kwa vitu vingi, ila nyewe kimataifa mnatuzidi tu basi.
Sasa mimi najiuliza kitu kimoja, sijui unanielewa.
Eh, mm.
Mo Dewji li bango la makalio anaweka shilingi ngapi?
Kuna hilo la makalio, kuna hii Mosport, kuna Mokola, kuna Mo, yaani unajua
Safari hii unajua, safari hii Mokola haipo. Kuna
kuna huku
Eh,
bango moja limewekwa hapo kwenye bukta hapo kwenye suruali hapo, hizi bukta za mpira hapo hapo chini ya namba hapo kuna Mo hapo
eh, eh,
eh.
imewekwa hapo. Mo Insurance.
kwani hii hapa kama hapa tunapoweka
Hii ya safari hii inaitwa Mo Assurance, iko hapo kwenye suruali hii season hii yani. Mo ana sponsor tatu. Nyuma ya mgongo juu kabisa kuna Mo, kwenye makalio kuna Mo na kwenye suruali hizi bukta hizi.
Hapa hii hapa ameitoa.
Hiyo haipo safari hii. Hapo sio
Ah, sumu.
kuna Jayrutty na Dedola hapo.
hapo kuna Jayrutty, kuna
Jayrutty Deodola itakaa hapa, Jayrutty itakaa hapa. Jayrutty imekaa hapa.
Oh, yani unasema hapo kwenye baji sio?
Eh, hapa ilikuwa kuna mo, mimi hapa nimeibandua.
Eh, hapo juu hapo Chomola umeitoa hapo.
Kuna mo ilikuwa hapa. Hii imebanduka. Imebanduka yenyewe.
Oh, ya maduka yenyewe.
Mm.
Ila safari hii bwana kidogo umejitahidi, naona kidogo mmeongeza watu kidogo mbele pale, japokuwa sio hivyo, lakini mnafaa
Kaka, kaka una
Simba imeongeza watu, ila issue ni moja ambacho nawahurumia Mchome,
eh.
hamna sabu za wale watakaotoka waingie bora kama wale, hamna.
Kaka, licha ya sabu Simba hatuna wakabaji. Jean Charles Ahoua sio mkabaji, Jonathan Sowah sio mkabaji, Elie Mpanzu sio mkabaji.
Amekuja Maema.
Nisikilize, unaona Yanga? Yanga hadi Mzize waga anaokoa magoli, uongo kweli?
Sasa kweli
Maxi Mpia Nzengeli anaokoa magoli, uongo kweli?
hata Pacome anarudi kukaba.
Pacome anarudiji nyuma kuokoa magoli, nakosea ndugu zangu?
Diala anawatukana wenzie wasipoelewa.
Ah, nikumbushe wewe mechi ambayo Elie Mpanzu aliokoa goli
Bado Mpanzu tunampa muda
Bado hiyo.
au Mpanzu alikaba,
Na lile dili lingekaa sawa, simngelia huu
alikaba.
na lile dili lingekaa sawa, simngelia huu mwaka. Hata wa kuongeza mkataba, anasubiri mkataba uisha aondoke akiwa mchezaji huru, na sisi Yanga tusipatepo hata 100.
Sio shida. Yaani unajua iko hivi. Yanga akichukua ubingwa msimu huu, Uncle Boy anasema Mchome kubali request yangu, ushaniambia mimi na virungu hata sikukubali.
Pandishe mwananchi huyo.
Yaani mpandishe hapa. Yanga hata kama Faisali akienda Simba wala sio shida yao.
Ametuuzi. Si unaona tumemleta Kouma, tumemleta nani hilo eneo lake.
Dumbia.
Unaona vile tulivyomfanya Soa? Yanga inaonyesha ujeuri yake pale.
So aleta jeuri wakamwacha.
Kabisa.
Sisi unajua falsafa yetu sisi Yanga, unasikia?
Yule hana nidhamu yule.
Hatunaga tabia ya kumnyenyekea mchezaji hata kama una uwezo gani. Si unamwona Chama amekuja akakaa benchi na ni bora yule, hata kama akirudi leo Simba bado hawamweki benchi.
Anacheza yule.
Ameandika Martin ameandika $200 from USA kwamba katuma au. Jamani, mbona sijaona message? Acheni kunirusha.
Hebu mtume angalia hapo, nitumie hata kama 50,000. Hebu angalia imeingia hiyo.
Hamna hela iliyoingia.
Martin, mnaota mchezo tena.
Jamani, mimi ninavyowaambia kwamba nitumieni hela ya bando, sio kwamba naigiza. Nina wifi hapa sijailipia.
Sio wifi. Sisi ni mabando tunateseka kinoma.
Hivi Simba namba 2 sasa hii mko na nani na nani? Maanake
Mnaona wifi hii hapa.
Ndio.
Eh?
Unalipia ngapi hiyo Mchome?
Hii 70,000 kwa mwezi.
Hapo mbona Mchome, mbona mimi sikuoni?
Nimegeuza kamera.
Mimi siwaoni huku juu wote siwaoni.
Hata hapa unioni?
Sikuoni kabisa yani.
Unatumia Infinix nini?
Ah, wewe bro, acha mambo yako bana.
Maulidi anasema nitumie namba nikuwekee bando. Jamani, hiyo namba nilioipini hapo, unatuma hela najiunga mwenyewe kwa sababu mimi hela nayoitaka ni hela ya kuunga wifi.
Hii namba iko WhatsApp, si ndio?
Haipo WhatsApp.
Namba ya WhatsApp ni ipi sasa?
Namba ya WhatsApp simpaji kila mtu. Namba ya WhatsApp iko kwenye bio yangu.
Sawa sawa sawa.
Kwenye bio yangu ya Instagram kuna namba yangu ya WhatsApp pale.
Kwa hiyo msimu huu mmeamua kwenda na Ateba na Mukwala.
Ubaya ubwela.
Alafu yaani unajenga nyuma, unajenga mbele, nyuma kwa wazi.
Bado wamo humo hao.
Kuna mchezaji mnamfuatilia, mkimpata Ateba mnauza.
Kwa tayari ina maana first 11 anakuwa anaanza Kibu Denis na Mpanzu. Wakichoka hamna sababu.
Yaani hicho ndo nacho wahurumia Simba. Yaani sijui.
Unajua Simba ikifanya mchezo raundi ya kwanza mtobo, ikifanya mchezo haki ya Mungu mtalia.
Eti mnakuja kusingizia eti mmecheza kimataifa mmechoka. Yanga tulitoka kimataifa ile siku tumetoka fainali tulikutana na back to back ngapi mpaka tukachukua kombe. Yaani Simba light kama wangewaacha wale wachezaji kina Mavambo. Yaani pale ilikuwa natakiwa kuondoka ni Ngoma na nani sijui.
So,
Alikuwa anatakiwa aondoke Ngoma huyo Ateba mwenyewe, hata mimi nilikuwa simtaki abaki pale kwa sababu anakosa magoli hata ambayo Mwenda anaweza kuyafunga.
Shida mkataba.
Sasa yani wewe unakosa goli ambalo Mwenda anaweza kulifunga, wewe si udobefu.
Mtu anasema Bajaber. Jamani, Bajaber yule pancha nyingi.
Yule ni mchezaji mzuri ila sasa ana majeruhi sana.
Yaani kutoboa ukiwa na mchezaji kama Bajaber ni kazi.
Kwanza we Mchome. Alisalimu yuko wapi? Mbona hata mazoezi kule simuoni, hata timu ya taifa simuoni.
Katoro. Sijajua.
Au mmemuuza? Maana nyie siasa nyingi.
Tumemuuza au tumemtoa kwa mkopo yule atamnunua nani?
Sasa mnamtoa kwa mkopo huyo, yule aliyopo ni golikipa kumzidi huyo.
Nani Spider-Man?
Achana na Spider, yupo huyo mwingine nani huyo?
Ndio hivyo.
Kale
Nanili huyu nani huyu? Kale
kale kale
Nani?
Kasalumu Salumu.
Salimu hayupo, yuko wapi?
Si yupo yule mwingine tulimtoa nani? Mtoto nani yule?
Yule mimi simwaminigi, bora Salimu.
Salim.
Bora Salim kabisa. Ila simwamini.
Sasa Sasa huyo Salim wanataka wampeleke kwa mkopo Singida. Unajua hilo?
Ah, ila Simba kwa kweli. Alafu wanamwacha yule mwingine na Pimpi.
Eti unasikia?
Eh,
Unasikia? Unasikia?
eh.
Wanataka unaona Simba wanataka mchukue yule golikipa wa JKT Simba.
Ah,
Nasikia yule wa JKT sijui ni mwajiliwa wa serikali, haiwezekani.
Unajua serikali
Eh, za chini chini, lakini
kivipi sasa unajuaje?
Wale si wako chini ya jeshi,
Ah,
lakini inawezekana, maana kuna huyo golikipa
ah.
kuna huyo golikipa wa JKT, kuna Nangu, kuna huyo Msindo wa Azam. Kwa hiyo mna wachezaji wengi kiufupi, mnao bado tu kuwatangaza.
Sema Simba angekuwa na akili kama za Mchome angekuwa shafika mbali sana.
Ya, sasa wabishi alafu namsema mimi.
Lakini lakini sio